Kote ulimwenguni upanzi wa mpunga hutegemea pakubwa na mazingira. Katika nyanda za juu, mbegu hutawanywa ama kupandwa kwa pamoja katika mifuko. Katika maeneo ya mabonde ama maeneo yanayomwagiliwa maji, kawaida mpunga hupandwa kwa kuhamisha miche kwingine. Kuhamisha mbegu au miche kuna manufaa yake, kwani utaweza kuokoa mbegu, maji na pia kuchagua mbegu zilizo nzuri zaidi. Kuhamisha pia utapatia mmea wako nguvu zaidi dhidi ya magugu na hata kurahisisha kazi ya kupalilia na kutunza mmea wako ili upate zao bora. Wakulima katika kijiji cha Sigwesu nchini Mali walijifunza zaidi kuhusu mbinu hii ya upanzi katika maeneo ya mabonde kupitia elimu ya kujumlisha na utafiti, kwa kimombo Participatory Learning and Action Research, yani PLAR.
K'a sɔrɔ appareil ma na, an bɛ si
Kabla ya kupalilia tuliharibu mbegu nyingi sana kwa sababu hatukuwa na ufahamu. Tulikuwa tukipanda moja kwa moja na tulianza kabla ya msimu wa mvua. Na mvua ilipochelewa, tulipata hasara kubwa na ilitubidi kupanda upya.
Ta tuguni ka taa da.
Baadaye tulijifunza kutumia kitalu. Kwanza tunapanda mbegu katika kitalu kisha tunahamisha miche katika shamba. Siku hizi hatupotezi mbegu, lakini ile njia ya kupanda moja kwa moja tulipata hasara kubwa sana.
Ka taa turu o si tɛ tiɲɛ.
Kwa kawaida ni rahisi kuhamisha na kupanda miche zilizokuzwa katika kitalu kilichohifadhiwa vizuri. Hizi miche huwa ni za hali ya juu, zenye rangi ya kijani kibichi na mizizi iliyokomaa. Miche zilizo na afya nzuri ni za manufaa kwa mimea yako. Sio jambo ngumu kutengeneza kitalu. Hata hivyo, kuna mambo sita ya msingi ambayo unafaa utilie maanani. Haya ni kuchagua wakati unaofaa, kuchagua mahala panapofaa, ukubwa wa kitalu, kutumia mbegu za hali ya juu, kuzingatia uzito wa mbegu na kutunza kitalu chako vyema. Na tutazame mambo haya kwa utaratibu. Nitatoa mifano ya upanzi katika maeneo ya mabonde na katika mashamba yanayomwagiliwa maji, kwani hakuna tofauti katika mambo yanayotiliwa mkazo. Kwanza kabisa, je, ni wakati gani unaofaa kuanza kutayarisha kitalu? Wakulima wengi hupendelea kukitayarisha kitalu kabla hata ya kutayarisha shamba kwa shughuli za upanzi. Hii ni mapema mno, kwani wakati shamba lako litakuwa tayari, basi miche zitakuwa zimekomaa mno na hivyo kupitwa na wakati. Kukupa mfano kidogo, upande wa kushoto kuna miche ambazo zimetunzwa kwa majuma 2. Ukizihamisha na kuzipanda shambani, zitakupa zao bora. Katika picha iliyo upande wa kulia, utaona miche ambazo zimekomaa kupindukia. Hizi zitatoa mazao duni. Kwa hivyo, ni dhahiri utayarishe kwa uangalifu mkubwa kitalu na mbegu. Miche haifai kuwa na zaidi ya matawi 4 wakati wa kuhamisha kwingine. Wakati huu miche huwa ni za wiki 2 hivi. Katika maeneo mengine yenye kijibaridi zaidi, miche huenda zikachukua muda mrefu zaidi kabla ya kukomaa. Mahali pa kuweka kitalu ni jambo lingine la kuzingatiwa. Ni bora kitalu kiwe karibu na maji na sio katika kivuli cha mti. Ni muhimu pia kuzingatia usalama wa kitalu chako kutokana na wezi na uharibifu wa wanyama. Ikiwezekana, tengeneza kitalu chako karibu na shamba, kwani miche zikishang'olewa ni muhimu kuzihamisha haraka iwezekanavyo ili kuzipanda shambani. Hii itazuia mizizi kunyauka na kudhuru mmea. Pia zingatia kwa makini udongo. Hakikisha kuwa kitalu chako hakina mchanga mwingi na hali ya joto katika udongo ni ile inayofaa. Vilevile, kuweka mbolea kabla ya kupanda kutasaidia sana miche zako. Jambo la tatu, ni muhimu kuzingatia ukubwa wa kitalu kabla ya shughuli za upanzi. Kwa kawaida, ni vyema kuwa na kitalu ambacho kina upana wa mita 1 na urefu wa mita 10. Kitalu kikiwa pana zaidi, kuna uwezekano wa kuharibu miche wakati unazing'oa. Kama utakavyoona baadaye, mapimo haya yatakuwezesha pia kujua ni vitalu ngapi utahitaji kwa upanzi wa mpunga katika shamba lako. Kwa vile tumetayarisha kitalu wakati unaofaa, Na pahala panapofaa, kiwango kinachofaa ili kumiliki kitalu. Sasa tunaweza kuanza shughuli za upanzi katika kitalu. Jambo la nne ambalo ni sharti lizingatiwe ni kutumia mbegu za hali ya juu ili kupata zao bora. Mbegu za hali ya juu ni zile ambazo zina afya nzuri, mbegu ambazo zimevunwa, zikakaushwa na kuchaguliwa kwa uangalifu na kisha zikawekwa katika mikebe maalum ambayo haipitishi hewa.
Malosi ɲuman, n'i b'a fɛ ka malosi ɲuman bɔ, i b'a bɔ yɔrɔ ɲuman la, nɔgɔ bɛ yɔrɔ min na, ni bin tɛ yɔrɔ.
Kupata mbegu za hali ya juu ni muhimu kutumia mpunga uliokuzwa vizuri. Mbegu zilizokaushwa zinawekwa katika mtungi. Ndani ya mtungi tunapaka siagi.
Daga ni situlu.
Kama huna siagi, unaweza ukatumia rangi.
Situlu tɛ i bolo, i bɛ pɛnjiri ta ka pɛnjiri ka si don o fana la ka daga fa.
Mbegu pia zinaweza kunawiri zaidi iwapo utazifanya ziote kabla ya kuzipanda. Weka mbegu katika gunia na uziloweshe maji kwa muda wa siku moja hivi. Kisha ondoa mbegu kutoka kwa maji na uziweke mahali panapopitisha hewa hadi mbegu zianze kuota baada ya muda wa siku 1 hadi 2 hivi. Jambo letu la tano ni kuzingatia uzito wa mbegu. Kwa kawaida, wakulima hupanda miche nyingi katika kitalu. Kwa kupanda kwa pamoja sana, utapata hasara. Ukweli ni kwamba utapata hasara mara mbili. Kwa kupanda kwa karibu sana, miche zako zitachukua majuma 6 ama hata zaidi kabla hazijakomaa ili kuhamishwa na kupandwa shambani. Na unavyojua sasa, miche zilizokomaa kupita kiasi hazinawiri vizuri na hudunisha mazao yako.
Ɔ, o de ntanya bɛ mɔgɔw la. Kɛnɛ hakɛ dɔ bɛ yen nɔ, malosi hakɛ dɔ.
Ni habari kama hizi ambazo zinafaa ziwafikie wakulima. Kuna uwezekano ukawa umepanda mbegu nyingi zaidi katika kipande kidogo cha shamba. Ukifanya hivi, mbegu zikianza kuchipuka zitakosa nguvu kwani ziko kwa pamoja sana. Ukihamisha hizo miche utapata ni dhaifu na zinavunjika kwa urahisi.
APARAGIL nana an kalan.
Kupitia elimu jumlishi na utafiti, yaani PLAR, tulijifunza kuhusu upanzi wa mpunga na jinsi ya kutengeneza kitalu. Sasa tunahitaji tu kilo 2 za mbegu ikilinganishwa na kilo 5 hapo awali. Siku hizi hatutumii zaidi ya kilo 2 za mbegu katika kitalu.
Kwa hivyo ni vipi utaweza kujua ni kiwango gani cha mbegu utahitaji kwa shughuli za upanzi? Si jambo gumu, kwani kila kitalu cha mita za mraba 10 utahitaji mbegu za hali ya juu zisizozidi kilo 2. Kiwango hiki kinaweza tumika kwa upanzi katika shamba la mita za mraba 500.
Ɔ, i tɛ pépinière n'i k'i b'a baara kɛ fo i bɛ kɛnɛ de hakɛ.
Kabla ya kutengeneza kitalu ni bora uwe unajua ni wapi utahamisha na kupanda miche zako na kiwango cha miche ambazo utapanda. Kwa mfano, kuna kiwango fulani cha mbegu kwa hekari moja. Na kama umefanya kazi nzuri ya kujitayarisha kwa shughuli ya upanzi, unaweza ukatumia kilo 30 tu za mbegu.
Bila shaka sasa umepata kufahamu kiwango cha mbegu utakachohitaji. Wakulima hutengeneza na kutunza vitalu vyao kwa njia zinatofautiana. Hii hutegemea iwapo shamba liko katika maeneo ya nyanda za juu, maeneo ya mabonde ama katika maeneo yanayomwagiliwa maji. Hebu tutazame vile wakulima katika kijiji cha Sigwesu wanavyomudu mashamba yao yaliyo katika nyanda za juu katika mabonde ya bara. Kwa kutayarisha na kusawazisha kipande chako cha shamba kwa uangalifu mkubwa, utazuia mbegu zako kuharibiwa na kusombwa hadi upande mmoja wa kitalu kutokana na maji ya mvua. Vunja vunja vidonge vya udongo hadi viwe laini, kisha ongeza mbolea. Hii itarahisisha kuchipuka kwa mbegu zako na kuwa na mizizi zilizo na nguvu. Pandikiza au limbikiza udongo juu kando ya vijitaro ili kuzuia uharibifu wa mbegu kutokana na madhara ya mvua. Kumbuka, kwa kupanda mbegu chache utanufaika kwa kupata miche zenye afya ambazo zinaweza kupandwa katika shamba zikiwa zingali changa. Kisha panda mbegu, zifunike ili uzuie mbegu zako zisiharibiwe na ndege Na kutunza kitalu kisinyauke, jenga kinga ya kivuli yenye urefu wa nusu mita kutoka chini. Kuna wakulima ambao hutumia miti na matawi ya mkalitusi, kwani huwa haupendelewi na mchwa. Kwa vile sasa umemaliza kutengeneza kitalu chako, tafadhali anza kukinyunyizia kitalu maji mara kwa mara. Baada ya muda usiozidi juma moja hivi, miche zako zitakuwa zimekomaa na kinga ya kivuli inaweza ondolewa. Lakini katika maeneo ya chini ya mabonde, maji ya mvua hukwenda kwa kasi mno. Kwa hivyo tafadhali zingatia kwa makini mambo yafuatayo. Wakati unapima mstari wa kutumia katika ujenzi wa kitalu, hakikisha kuwa urefu wa kitalu chako ni mstari wima kutoka kwa mteremko. Pia ni muhimu kulikimbiza udongo wa kitalu uwe juu wa sentimita 10 hivi ili kurahisisha mapito ya maji yasiyohitajika na pia kuzuia uharibifu wa maji ya mvua. Kupandikiza udongo kando kando mwa kitalu itarahisisha kudhibiti maji unayotumia. Ukishapanda mbegu katika kiwango kinachohitajika, zifunike kwa udongo na kisha utandaze majani makavu juu ili kuzuia uharibifu wa ndege. Haya majani makavu yanaweza kuondolewa baada ya siku 2 hadi 3. Katika maeneo mengine, chura huenda wakafika chini ya majani haya makavu na kuleta uharibifu mkubwa katika sehemu ya kitalu. Wakulima wa kijiji cha Sigwesu waliwazuia chura kuleta uharibifu kwa kuongeza chumvi kiasi tu katika mitaro inayozunguka kitalu. Katika maeneo yanayomwagiliwa maji, mashamba yanayotumiwa kutengeneza kitalu husawazishwa kwa uangalifu mkubwa. Baadaye udongo hukandwa. Shamba ambalo limesawazishwa vizuri hupitisha maji kwa urahisi, jambo ambalo linasaidia sana kwa kukua kwa mizizi yenye nguvu. Ukishayaondoa maji kutoka kwa kipande chako cha shamba, tawanya mbegu ili ziweze kukwama katika tope lililoko katika kitalu.
Kuharibiwa na maji. Wakulima wengine humwaga juu ya mbegu zao kinyesi
Hivyo hazitawezi cha ng'ombe kilichokaushwa na kufanywa mavumbi. Wao wamegundua kuwa kwa kufanya hivi wanapunguza uharibifu wa ndege na pia wanachangia rutuba ya udongo. Na sasa kufikia hapa tumejifunza kitu gani? Kuwa na kitalu kizuri na cha hali ya juu hutegemea mambo 6 muhimu: kuchagua wakati unaofaa, kuchagua mahala panapofaa, ukubwa wa kitalu, kutumia mbegu za hali ya juu, kuzingatia uzito wa mbegu na kutunza kitalu chako vyema. Anza kutayarisha mbegu kabla haujaanza kutayarisha kitalu. Miche haifai kuwa na zaidi ya matawi 4 hivi wakati unahamisha miche na kuzipanda shambani. Miche zilizokomaa kupindukia zitakupa mazao duni. Mahali unaweka kitalu panafaa pawe karibu na maji na vilevile shamba utakalotumia kwa shughuli za upanzi. Katika maeneo ya chini ya mabonde, kitalu kinafaa kiwe mstari wima kutoka kwa mteremko. Kuwa na kitalu chenye upana wa mita 10 na urefu wa mita 1 itakurahisishia kazi ya kupalilia, kukitunza kitalu na hata kung'oa miche wakati wa kuzipanda kwingine ukiwadia. Tumia mbegu za hali ya juu. Kwa kitalu chenye mita za mraba 10, utahitaji kilo 2 za mbegu ambazo utazipanda shamba lenye mita za mraba 500. Tunza kitalu chako kutokana na uharibifu ukitumia majani makavu na hakikisha kuwa kitalu kina unyevunyevu. Ni pale tu utakapofanya haya yote ndipo mmea wako wa mpunga utapata nafasi nzuri ya kukua na kunawiri.
An bɛ fɛ gɛlɛ cogo o cogo u ka se ka ɲini ka faamu, o ka bila bɛɛ ka dɔn kɔnɔ, cikɛla kelen kelenna bɛɛ.
Tutafanya chochote kuhakikisha kwamba watu wetu wanaelewa na kufanya haya mambo yote. Watoto wetu wanaofanya hii kazi hawajapatiwa mafunzo yoyote, na wale watu wenye uzoefu washaacha hii kazi. Kwa hivyo kuna changamoto kubwa sana. Hapa kwetu kuna vijana wengi wamekuwa wakitorokea mijini, lakini sasa vijana wametambua kuwa kuishi mashinani na kulima mpunga ama mboga kuna faida kubwa kuliko kwenda Bamako ama Senegal.
Minnu bɛ taa Senegal ni Bamakɔ la, bari n'i ye jateminɛ
Kwa mfano, mwaka huu tu karibu vijana 44 wamenunua pikipiki kutokana na mapato ya ukulima.
Ni wachache mno wamebarikiwa na utajiri wakiwa huko nje. Sasa hatuna tatizo kubwa kuwashawishi vijana wasikimbilie mijini.
Kun tɛ k'a fɔ k'i bɛ kankari da denmisɛnw ye k'a fɔ ko u ka
Matunda ya ukulima yanaonekana kwa uwazi, na wale waliotorokea mijini sasa wanawaonea kijicho wale waliobaki hapa.
Olu de ɲɛ bɔlen don minnu sigilen don yan k'u wasa don u yɛrɛ la.
Yermali di tiganda beri arajo maliya mande alkibar kano